Farijika, mimi nafurahi sana na watu wengi hawamjui Hamisa.
Mm.
Unajua sisi kwenye mitandao tunachohukumiwa na tunavyoishi ni tofauti.
Mm. Sawa sawa.
Hamisa kwangu ni moja ya wanawake niseme mahiri, ana akili, alafu yuko cooperative.
Mm.
Mimi Hamisa hajawahi kukosa shughuli yangu yoyote yoyote, hata iwe ndogo kiasi gani, nikimwambia anakuja.
Sawa. Sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu ni faraja. Lakini Aziz toka amekuja hapa amekuwa kijana wangu mahiri, ananiheshimu, ananipenda.
Mm. Sawa sawa.
Sasa mnapoona kapo aina hii hatuwezi kuiacha, na kwangu mimi leo ni siku nzuri sana kumwona mwanamke kama Hamisa anaingia katika ndoa.
Mm. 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 Mm.
Kwangu ni faraja.
Sawa sawa.
Na kaka, umesema hapo kwamba Hamisa amepitia changamoto nyingi, labda ni moja kati ya nyingi ambazo unazifahamu wewe, ungetuhabarisha na sisi kuona kwamba furaha yake sasa imekuwa kukamilika. Kaka Haji Manara,
Kama uzijui basi siwezi kuanza kuzungumzia kuzungumza basi kwa maandishi wa ajabu sana, siwezi kujibu.
Sawa sawa. Uliposti utani kwamba bado nyakati za kula honeymoon haziishi, kila siku penzi linazidi kuwa la moto.
Sisi tumekubaliana tufurahie maisha ya ndoa. Ndoa sio kugombana gombana kwenye mitandao, ndoa sio kutengeneza drama drama. Sisi kwetu ndoa ni furaha na tumekubaliana hivyo.
Mm. Mm.
Wote tumepitia changamoto za ndoa, wote raha na karaha za ndoa.
Mm.
Kabla ya kuoana tulikubaliana tukapeane furaha, na ndicho tunachokifanya.
Sawa sawa. Sahihi kabisa.
Na pia umehudhuria ndoa nyingi sana za mastaa, though pia Diamond Platnumz kuna uwezekano mwaka huu kuoa.
Sasa swali hilo nadhani ungemuuliza Diamond. Mimi sistahili, sidhani kama nastahili, utakuwa unanikosea.
Sawa sawa. Sawa.
Ningetamani rafiki yangu aoe, ningetamani sana aingie katika ndoa, lakini sasa lini ataoa, ataoa au haoe, sidhani kama ni swali.
Mm. Mm. Mm.
Kugusia labda kidogo kwamba nataka kuoa. Yeah.
Yes, anayo dhamira, unaiona dhamira yake, lakini lini, muda gani, tusubiri. Ataoa inshallah, hawezi kukaa vile siku zote. Kuna siku ataoa mwenyewe atakapoamua, mimi nataka kuoa, ataoa, na tumuombee dua aoe, kwa sababu ndoa ina raha. Unaona ninyi hapa mna raha.
Yeah, kweli.
unaonekana kaka.
Na pia
Mimi nataka nijue ulisema kwamba leo Zailisa atapendeza na kweli amependeza kweli kweli. Gharama zake za mavazi, japo leo uliandika kama utani kwenye ukurasa wako wa Instagram kwamba atavaa kibwaya na nini, lakini tumeona ameng'aa na wewe umeng'aa.
Ngoja niwaambie, mimi nishavuka level za kuanza kutaja alichovaa mke wangu. Yaani hizo ni level za watoto sana. Mimi mkubwa brother, lazima ujue na hadhi na haiba ya kubwa. Nianze kutaja mavazi ya huyu afu baadaye mwanze kutupa majini. Mwacheni alichokivaa, kama mnaona amependeza sawa, ukiona hajapendeza basi, lakini sianze kusema kiatu milioni 8, wigi si la, hapana, shavuka level hizo za watu machale machale. Mimi nishavuka katika level hizo za kujadili mavazi na kupendeza kwa mke wangu.
Na leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana,
Sahihi. Mwanzoni mwaka 2000 na
Always, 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 always.
yani tabasamu, lakini pia
Usiseme leo, sema always.
always.
Always. Mimi sijai kuwa na yani always nakuwa na furaha.
Sawa sawa. Mwanzoni mwaka 2024 tulishuhudia jambo lako kubwa hapa Haji Manara. Tunaweza tukawa sahihi tukisema umekuwa kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii, na kwako Zailisa inaweza kuwa pia kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii wenzako kwenye industry ya movie, na wao kuwa wanakubali kuolewa mara baada ya kuona utayari wenu pia.
Siwezi kusema kwamba mimi na inspire, wala siwezi namjibia mke wangu, wala sisi hatufanyi inspiration. Sisi tumeoana kwa sababu ni sheria ya dini.
Sawa sawa.
Sheria ya dini haitutaki kuzini. Mke wangu na mimi tumekubaliana tutafanya inspiration ni labda 5 to 10%, lakini kwanza kubwa ni sheria ya dini na sheria ya nchi. Kwa hiyo
Basi kwa kumalizia, ushauri na saha, dua njema.
Amin, Mungu awajalie na nyinyi waandishi muoe.
Inshallah.
Bwana ni Haji Sunday Manara akiwa
Haya, huyo ni
Mike, Mike, Mike.
Mike.
Kama unavyoona Haji Manara mkono kwa mkewe na mambo ni mazuri kweli kweli, ndivyo wanavyoingia kwa namna moja au nyingine, na amewashauri baadhi Sasa nyuma rafiki yangu.
Zaidi kuwa nayo Super Don na Mobetto. So amependeza eh? Usisahau utakuwa umetisha ile kinoma.
Haji Sunday Manara moja kwa moja ndani ya ukumbi huu.
Sana. Tuko hapa kwa ajili yao, tunawatakia mafanikio mema ya.
Sawa sawa. Unaweza ukatuambia kidogo kwa harusi ambazo zimefanyika Tanzania ukijumlisha na yako na hii ya Hamisa Mobetto watu wamekuwa wakizifananisha pia kwa ukubwa na trending.
Yeah. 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 Yeah.
Ni sawa, ipi unaona imezidiana?
Ano, hiyo sasa siwezi kusema ya nani ya nani. Harusi zote ni nzuri. Alafu harusi sio mashindano, harusi ni kitu kizuri. Yeah.
Sawa sawa. Unahisi umekuwa inspiration kwa baadhi ya wasanii pia kuolewa Tanzania?
Sijajua kiukweli. Kila kitu kina wakati wake. Sio kitu cha kwenda kwa inspiration au nini, ni maamuzi ambayo yanatakiwa yafanyike kwa usahihi sana. Yeah.
Watu wengi wanategemea kwamba leo utakuja na mume wako, lakini ni wai yupo peke yako.
Ameachia nyimbo mpya and yuko ana shoot sasa hivi. Kwa ameshindwa kuhudhuria, amekuja kuwakilisha kama familia ya William. Yeah.
Sawa sawa. Watu wanatamani kujua Nandy leo watatoka aina gani ama manoti yatamwagika vipi huko ndani, kwa sababu harusi yako nayo
Kwa moto.
Sijajua jamani. Yeah.
ila umejipanga vya kutosha.
Hamna, tumekuja kusupport maana tumekuja kusupport, yeah.
Tumeona kapo yako ni kapo ambayo inazungumzwa vizuri, kwa maana una utulivu ndani ya ndoa, lakini pia mnaonekana na mume wako mkiwa na furaha, mnaonesha mafanikio ndani ya ndoa.
Yeah.
Kama unapata bahati ya kumshauri kitu Hamisa Mobetto ambaye ndoa yake imefanyika juzi na leo ni harusi yake, unatamani kumwambia nini kuhusiana na masuala ya ndoa?
I enjoy ni kitu kizuri, I enjoy kila moment ni moment nzuri katika maisha yake. Ni kitu kizuri amechagua, just I enjoy. Yeah.
Atapata saa kuimbiwa ndani labda leo amesema tuanziki.
Sijajua. Yeah, sijajua.
Chochote kinaweza kutokea.
Hatuwezi kujua.
Basi sawa Nandy bwana, kwa kupendeza.
Asante.
Hamisa rafiki yangu years and years and years. Na Azizi ni mchezaji wa klabu yangu, kwa hiyo tulikuwa mbali for holiday, lakini lazima tuje kwenye harusi yao.
Ule ule anazidi kudumu na Allah azidi kuleta kheri.
Siwezi kushika mwanangu. Siwezi kushika mwanangu. Siwezi kushika mwanangu, mkono mmoja huko.
Hamisa amepita mambo mengi, amepitia changamoto nyingi.
Yaani.
Unapoona